Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kumala mwana wa Abahano, Mzalamu wa Simba.
Maana yake tumekidhi vigezo kushiriki mashindano hayo. Kwanza niwapongeze CAF kuheshimu na kuheshimisha na kuiona Simba Sports Club ni timu kubwa sana. Mpaka tunakuja kushiriki na kuanza mashindano hapa Tanzania, maana yake ni nafasi na kuweza kuwekeza katika mpira wa Tanzania kwa kutumia kwa klabu moja tu, Simba Sports Club. Kwa hiyo tupongeze chama cha soka FIFA na CAF kwa kuweka mashindano haya na kuona ubora wa timu ya Simba Sports Club na kuonesha umoja na uzuri wa mashindano. Lazima mnyama awepo. Kwanza ndio mwenye uwezo kujaza washabiki wengi mpaka kukosa pa kukaa katika uwanja wa Taifa. Na watu wengine huwa wanaiga, lakini sio kwa uwanja wa Taifa, labda viwanja vingine. Kwa hiyo nawapongeza sana washabiki na nawaomba sana tuungane kwa pamoja kila mechi ya Simba Sports Club tunapocheza kwa Mkapa na viwanja vyote vya mkoani, tuungane kwa pamoja tuweze kujaza uwanja na tushabikie. Timu ya Simba Sports Club ni timu bora na timu nzuri na timu kubwa. Hizi timu zingine tuseme kwamba wanajifunza mambo mengi na waanzilishi wa mashindano mengi yanaanzia hapa. Na nikukumbushe Azam Media na washabiki kwa ujumla, mashindano ya Super Cup walioanzisha Simba Sports Club, tulianzisha timu tatu, tukaja tukaenda tukacheza nchi ya nani timu tatu pia, na leo yamerudi katika timu nane na ya kuanzishwa na timu na CAF. Kwa hiyo tuseme kwamba nawapongeza sana na kuona kwamba Simba Sports Club tuna uwezo mkubwa na tuna uwezo wa kupambana kuweza kufika mbali katika nchi yetu ya Afrika.
Shukran, shukran, shukran. Mambo vipi na wewe uzungumzie, bila shaka umeweza kuona Simba Sports Club amepangwa na Al Ahly. Nimeona Mkimba hapa, mnyama tupeleke nusu fainali.
Na bahati nzuri studio za Azam TV wapo wachambuzi wazuri, Rashidi Square kwa maana Rashidi Seif na Rashidi Hamisi, Rashidi Hamisi, Rashidi Seif ni wachambuzi wazuri kabisa, wataelezea kwa uzuri kabisa mpinzani ambaye tunaenda kukutana naye na hata rekodi za hivi karibuni. Tushamfunga mara mbili Benjamin Mkapa, yeye amefunga mara moja kule kwa hivi karibuni ukichukua mechi tatu zilizopita, sisi ni bora kuliko wao. Kwa hawa Rashidi wawili watachambua vizuri. Pasco Evarist Kabombe awaulize maswali mazuri, nadhani kila kitu kitakuwa vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumejiandaa kwa ajili ya huo mchezo.
Shukran.
Asante.
Naam, Pascal Kabombe, bila shaka umesikia yale ambayo alikuwa yakijiri hapa. Ahmed Ali amezungumza, lakini umewasikia mashabiki.